Lakini Yesu anasema maneno yafuatayo. Mathayo 7:15 hadi 27, neno la Mungu linasomaje? Msomaji, haya ni maneno ya Yesu mwenyewe ambayo yanatoka kwenye fungu letu kuu ambalo tumelisoma. Msomaji,
Jihadharini na manabii wa uongo
jihadharini na manabii wa uongo,
wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo. Yaani ukiwaona unaweza ukafikiri hawa ni watu wa Mungu,
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Mtawatambua kwa matunda, kwa matendo yao.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba
Je, watu watachuma mazabibu katika miiba
au tini katika mibaruti?
au tini katika mibaruti?
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri,
Kila mti mwema utazaa matunda mazuri,
na kila mti na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Mti mwema huwezi kuzaa matunda mabaya,
Mti mwema huwezi kuzaa matunda mabaya,
wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa kutupwa motoni.
Kila mti ambao hauzai tunda zuri utakatwa na utatupwa motoni.
Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Ndiposa kwa matunda yao tutawatambua.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ngoja niseme kidogo hapa. Neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili. Biblia inasema ya kwamba siku za mwisho watajitokeza manabii wa uongo na tutawatambua kwa matendo yao. Kwa bahati mbaya sasa hata watu wa Mungu wanaojiita ni watu wa Mungu walio kwenye kanisa la Mungu, matunda yao, matendo yao ni hovyo kabisa. Tunachanganyikiwa kujua kanisa la Mungu kwa sababu kanisa la pagani na kanisa la Mungu matendo yao yanafanana. Tena watu wa Mungu wamekuwa ni wabaya kuliko hata wapagani. Lakini ujumbe wa leo unasema ya kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Hiyo anasema hapana, bali ni yeye anayefanya mapenzi ya Mungu. Haijalishi uko kwenye kanisa la Mungu Mwadventista Msabato, kama unafanya mabaya mbinguni hautakwenda. Kuitwa msabato sio tiketi ya kwenda mbinguni, lakini kutenda yaliyo maagizo ya Bwana, hiyo ndio tiketi pekee ya kwenda mbinguni.
Amen.
Na makanisa mengine ambayo yanasema Bwana, yanasema Bwana, wanaomba usiku kucha, lakini kama mfuati mapenzi ya Mungu, hiyo ni kazi bure, ibada yenu ni bure kabisa. Maana Mungu amesema si kila niambiaye Bwana Bwana ataenda mbinguni, lakini ni yeye atendaye mapenzi ya Mungu. Kutenda mapenzi ya Mungu ni kwamba Mungu anasema nini na mimi nafanya nini. Kama Mungu amekuambia usizini, usizini. Kama Mungu amesema ikumbuke siku ya Sabato, ikumbuke siku ya Sabato. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Kama Mungu amesema uzamishwe ndani ya maji, kubali kuzamishwa ndani ya maji, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
Amen.
Biblia imeweka msimamo wake ya kwamba hakuna mtu anayelitaja jina la Bwana. Sio kwamba yeyote anasema kwa jina la Yesu mimi nimeokoka, mimi namjua Mungu, mimi ni msabato, mimi ni kanisa gani, utaenda mbinguni. Si kweli. Swali la msingi jiulize, katika Ukristo wangu, katika dini yangu, je, ninatenda kile Bwana ameniagiza ama najifanyia mambo ya kwangu?